Moja kati ya zile staili ambazo wewe huenda kwa umeziasisi ni singeli fulani ambayo yenye ladha kama ambayo unaimba wewe Mudy Msanii, anaimba Meja Kunta. Unapowasikia wasanii wakipanda na wanaimba muziki wa aina huo, kwako wewe unajisikiaje?
Na kuna muda najisikia furaha kwa sababu unajua kitu kizuri ndio uigwe. Kwa unakuwa najisikia furaha, ila kuna muda pia inakupa inakera kwa sababu wengi wanafanya kitu afu baadaye dharau zinakuwa nyingi, wanajisikia vibaya sana kuonesha watu nini wafanya, afu baadaye tunadharauliana na waga sipendaji sana.
Kinachokuchukiza kwamba ni staili ambayo umeanzisha inaigwa, afu mwisho wa siku inakuwa watu wafanyi kwenye ubora, hicho ndio kinachokuchukiza. Lakini unachofurahia ni kwamba kwa sababu kuna watu wanafanya kitu ambacho ulikiasisi.
Ya, ila pia kinachoniuma zaidi kwa sababu unajua mbaya sana unamsaidia mtu afu baadaye anakukashifu afu anakuletea dharau fulani hivi ambayo mtu ambaye sometimes labda umelala hivi kaka asubuhi tu tunafanyaje hivi afu unamsaidia kisha anakuletea tofauti, hiyo kitu inakupa inauma. Ila naweza nikasema nimejifunza kutokana na makosa.
Msanii gani ambaye ushawahi kumsaidia alafu akakutia dharau like bwana design kama wewe bwana sasa hivi una nani ambaye unaona kama una machungu, kuna kitu kimekukera hivi au kuna kitu hakuelewi? Nani unadhani amekuchafua?
Marehemu bwana.
Kusema marehemu unamaanisha nini? Unajua ukisema marehemu mimi naweza nikawa sikuelewi nani. Marehemu nani? Marehemu ushawahi kumsaidia marehemu gani ushawahi kumsaidia?
Niliwahi kumsaidiaga marehemu mdogo fulani anaimba singeli na msiasa anaitwa Meja. Nishagi kumsaidiaga sana, lakini dakika za mwisho kuna vitu amevileta. Afu kwa upande wangu unajua wakubwa wanasema mtoto akinyia mkono si ukate. Kwa nini nilimchukulia ni mtoto, kwa acha tu. Ila sipendaje, unajua marehemu azungumziwi kwa mabaya. Hivyo yani kaka.
Kwa nini unaendelea kubaki kwenye marehemu Meja Kunta? Kwani amefariki au ilikuwa ni kiki tu kwamba amefariki? Unaposema marehemu, mbona kama umeshaipitisha amefariki na kati tayari ushajua Meja bado yuko hai na ile ilikuwa ni kiki tu kwenye muziki. Kwa nini bado unaendelea kukanyagia kama marehemu?
Mimi nimesikia kwa amekufa kwa sababu unajua leo kaka Fido wewe una mkeo ndani. Wewe ukija kwetu sisi maskani dawa wanangu mke wangu amefariki, unajua mimi nitakuwa naamini kwa sababu wewe ndio unaishi naye. Kwa sababu yule kuna mtu ambaye anamfanya awe Meja, so yule mtu wa karibu yake ndo alitoa hizo taarifa na mimi pia nikazipokea na niliposti. Kinachoniuma bando langu, yani kama kweli yupo nikimuona da jue namdai buku yangu mzee.
Yaani kinachokuuma yeye bando, lakini taarifa za uliposikia yuko hai wewe ulizipokeaje pia?
Bando langu afu nikipita da nilitangaza afu
Maana kuna taarifa ya huzuni ambayo uliipokea kwamba amefariki, lakini mwisho wa siku ulipogundua kwamba yuko hai kwako haijakuja na furaha.
labda nikwambie kitu kimoja. Meja nilikuwa namchukulia ni mfano wa paka wangu ambaye amekula samaki wangu afu kaniachia ugali mtupu, afu baadaye nasikia amekufa kwa jirani. Wewe unajisikiaje paka amekula samaki wako afu kafia kwa jirani? Unajisikiaje kwamba paka una ila ninachoumia kwamba da sijampiga mimi sasa ndio hicho.
Kwa nini? Kwani wewe na Meja mna tofauti yoyote kimuziki?
Mimi na beef naye kimziki. Kama kweli yuko hai asikie, kama atasikia na beef naye kimziki, ila sio wa maisha. Ila na beef naye kimziki. Hiyo reality.
Ina maana kama unaposema kama kweli yuko hai, ina maana wewe bado huamini kama yuko hai.
Sasa mara amekufa mara amerudi. Kwa sababu mimi naona wote utoto sasa kwa sababu leo tena nakwambia yuko hai, nitamuona kesho nakuwa tena kafa sana kwa utoto ule. Ila 2020 unajua. Ila kitu kinachoniuma tena kingine naweza nikasema ameshindwa. Unajua wasanii wengi wanachofeli kujiendeleza. Unaweza kufanya hit song. Unajua Meja alitrend kipindi cha kati. Mbona angesimama pale pale alipo? Fido wewe unatupambania, si hatuna tunachokupa wewe zaidi kwamba umekubali wadogo zangu acha niwafikishe, si ndio? Lakini sasa leo unamsaidia mtu afu baadaye anakuletea utofauti. Unajua unapata lawama nyingi sana labda tu mimi kwa sababu mimi maisha yangu mimi mtaani. Yaani unapata lawama nyingi, Fido mkunda, Fido hivi, Fido hivi, unajua hivyo vitu vipo. Kwa mimi namuona ni kama mtoto ambaye yani sijui hata nikuongee. Sema tusimuongelee jamaa mwanzo kuongelea watoto wao unaona kero mzee wangu.
Wewe ndio muasisi wa huu muziki ambao Meja anaimba. Kama Meja alikuja kwako na watoto wa sasa hivi wanaimba kufuata tena, ina maana wewe ndio muasisi wa staili.
Labda nakupa siri moja. Unajua kuna kipindi nilikuwa kimya, nilikuwa nasoma muziki. Kitu kilichomfanya Meja afe ni ngoma yangu tu nenda mwambie. Yaani sikii imemshtua, ameamua kufa. Alafu pia mimi sina ngoma moja, afu yani umwaka nimerudi katika nafasi yangu. Yaani kile kitu alichokaa, mimi nilikuwa namwangalia atakitumia vipi. So nimerudi katika nafasi yangu. Yaani vyovyote whatever nataka kujisikia. Kama tulikanyagiana kipindi kile alikanyaga afu nikanyamaza, sio kama nilikuwa namuhofia sana. Yule ni mtoto ila nilikuwa namwangalia pumzi yake itaishia wapi. Nao sitaki kuongea mengi mzee, utafurahi.
Huko ni Mbande Rufu, wewe huko ni nyumbani ama mwambao huu wote ni wa kwako, mwambao wa Mudy Msanii au ni nyumbani karibu ambao kuna mashabiki zako? Naona leo imekuwa rahisi kukupata maeneo haya ya Mbande.
Imekuwa rahisi kwa sababu unajua mimi naishi na kila mtu unajua. Sometimes unamsikia mtu dogo anajiona. Huyo mtu utakutana na Katanga hapo anakuambia Mudy anajiona, afu ukimuuliza Mudy anakaa wapi sijui. Sasa najionaje yani? Nishakukaa na wewe hiyo inakuwa tatizo. Mimi huko kote ni wanangu unajua. Ndio maana hata hii FM ilivyonitafuta mdogo wetu, tumepanga uwe katika jambo fulani. Nilijisikia wapi?
Kwanza niko nyumbani, hiyo ya kwanza. Pia enjoy kwa sababu niko na wanangu. Pia na enjoy kwa sababu EFM inanipambania mimi. So why ni si, yani unajua
Nani yuko nyuma ya Mudy Msanii sasa hivi ambaye anasimamia? Kuna mdau huenda anatazama, anataka kukaa na wewe sababu ya kumanage, kwa sababu unazungumzia management ndogo, jina kubwa ikizingatia wewe ni kwenye muziki huu unafanya makubwa na muziki ambao umefanya vijana wengi waibuke kwenye muziki wa ladha biashara.
mimi kama unavyomjua babangu, mwanangu sana, mwanangu wa nguvu, High Class, mimi ndo niko naye. Sasa hivi ameongezeka Ada Boy, niko na DJ wangu Side mtu hatari. Yaani na watu ambao ni mafriend lakini wanapambana kwa ajili ya Mudy. Sometimes najikuta ni mtu ambaye anapigania kitu ambacho hata mimi mwenyewe tena kaa nyuma pia nakipigania kama yeye ni Mudy Msanii. Sometimes nakuwa na fly. Hata nikipata pia management ambayo yenye nguvu. Ila wanangu sitakuja kuwaacha kwa sababu acha nende mdogo mdogo lakini nitafika, lakini siwezi kafa bwana, kaamka hizo sitaki mzee.
2020, amini kwamba uendi mdogo mdogo. Bwana, wewe ni Mudy Msanii, uendi mdogo mdogo, tunakimbia wote. Bariki.
Kuna msiba kwani Meja likabaliba au ndo vifo vya kuigiza? Mbona Facebook Insta ni shida? Tia twende tunawashow. Oya Mungu kokote ulipo. Sijasikia kidogo virusi machizi macho watoto mbande hizo. Eti sema nani samehe baba, ila nadiriki kusema shikamoo mapenzi. Ushanifunza mambo mengi kibao, nishazunguka nishafanywaga ushenzi, lakini wewe ni tofauti nao. So ukisema unanipenda mimi nakwenda pia, ndo mapenzi ya magomvi na mchumba. Eti yetu baba mnaibiwa, sema unaibiwa, huyo mwenzako kupendi unaibiwa, kikosa unaibiwa, we umenoa dela umeibiwa, na wanangu umeibiwa, ila nanisamehe baba, ila kuhusu mapenzi mipango usiongee, nilitaka nikujiua na ninyusumu mimi roho yangu nitoe, nilishindwa kuvumilia yote kisa mapenzi, mipango usiongee, nilitaka nikujiua na ninyusumu mimi roho yangu nitoe, nilishindwa kuvumilia, ila mabebi ona nana kwanza kuna kupenda sana na kwako nilipiga magoti kisa wewe, hawanipendi kwenu kisa wewe, familia yangu kisa wewe, sielewani nao kisa wewe. Basi kwanza nione uno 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 la kichaga hilo uno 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 la kimakonde uno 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 la kichaga hilo uno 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 hizo na siwezi kuliacha jina lipotee, na nyota yangu wakasafiri awali, maana nami ni rafiki kweli moyo wangu nafanya raha kwenye shida niko nao, na sijalikosa wakipiga majungu, lakini Meja fanani na mimi. Usikose moyo wa mchicha mama, hiyo ila ni ngumu utahangaika sana, na usikose moyo kwa mchicha mama, hiyo ni ngumu utahangaika sana. Oh, na mama yote jina langu tu linazua chuki, ugomvi na ubishani, na mama yote jina langu tu wanatamani wawe. Basi kwanza nione uno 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 la kimakonde uno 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 la kichaga hilo hizo ipe. Nasikia mtaani kuna msiba, dogo vipi alikabaliba au ndo vifo vya kuigiza, maana Facebook Insta ni shida. Nasikia mtaani kuna msiba, meja vipi alikabaliba au ndo vifo vya kuigiza, maana Facebook Insta ni shida. Oh. Hizo sikilizeni wana, kwani vipi wana, kama vipi leo nipe kesho rudi tena.
Ila napenda ukinama mara unainuka, mi unaniacha hoi mwezio na unalala maki kushika meja kama unaogopa eti na lako pengo mama, ila mi kwangu la na fula ovyote, si unajua kitandani ndo bala taratibu taniwa niongeze utundu kidogo mama, utamu kubwa kizidi nipe eti atwende mzee wa show. Ipe sile mtotali chote. Ipe baba, ipe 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 twende. Hizo wena kama nikifa kesho mama njoo unizike tu, na ukitangulia na mimi nitakuzika mama. Wena kama nikifa kesho mama njoo unizike tu, na nikitangulia na mimi nitakuzika mama. Eti kwanza tatizo ninachojua hizo eti kwanza wauni wote uko jela, eti wanapata shida uko jela, eti kwanza nakana bobo uko jela, nasikia anapata shida uko jela. Basi kwanza zingatia vipasa vinahusika, zingatia wanangu vinahusika na bale, zingatia vipasa vinahusika, zingatia wanangu vinahusika na kwanza vinahusika, vinahusika na safa vinahusika, vinahusika baria vinahusika, vinahusika sinyona vinahusika Elisha hizo nitasahau kama nilikuoa, punguza ruti nyumbani, punguza mazoea. Pita kushoto ukiniona kulia, vile nakuchukia, sitaki kukusikia. Meja mimi sikupendi, sema mimi sikupendi. Oe oe fadhili chuchu we. Nasema piga makofi wanangu, piga makofi baria, piga makofi wanangu, piga mako. Eti kwanza unaligalika, unalinga ukiwaona kwanza unaligalika, unalinga wanangu kwanza unaligalika, unalinga ukiwaona kwanza unaligalika, unalinga nikushike wapi? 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 Eti bare wapi? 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 Nasimama hapa nyuma nilichukua nguo za majirani, baba zote ni yote makundi ajabu, baba yananifanya mpaka na kaba nabaki najiuliza miko tulikosa nini, na mpaka nimekuwa mtoto wa mta. Na nisamee baba, na nisamee baba, oh. Na nisamee baba, nilokosea, mbona unapata tabu kuiba na kukaba, sitarudia nikukutia aibu. Na nisamee baba, nilokosea, mbona unapata tabu kuiba na kukaba, sitarudia nikukutia aibu. Ila tatizo na umwada mama, uongo na umwada mama, ila washuka na umwada mama, uona umwada mama, oh.
Okay. Safi. Safi sana Mudy, inakuwa safi.